Mada, usiogope, kwani unaogopa ukiniona? Tony ameenda wapi?
Amesema ameenda kazi,
Oh, ameenda kazi. Ameenda kazi na kazi ya hata ananga, ameenda kunini.
vibarua tu.
Oh. Sasa hujasaidika bado mahali pa kuenda.
Ah, nilikuwa nangoja,
Sasa mbona unazika mimba na wewe ni msichana mrembo sana? Si uzike watu na responsibility. Watu wako responsible. Hata mimi nilikuwa na bibi hapa. Nikampatia mimba. Nikakuwa responsible hata saa hii. Ni vile kuna nyumba nilijenga huko, bado tunangoja kumove in.
unajua, oh, jua mwanaume
Eh. Sasa wewe ni msichana mrembo sana. Umesema unaishi nini Kilimani?
Kilimani,
Hao vijana wa Kilimani, hao vijana wa Kilimani wanakupatia mimba. Unajua siku ya kwanza wanakuja na pesa hiyo, pesa yao yenye wamepata sijui wapi, alafu unadanganywa naye, unapelekwa hapo, umeshapewa mimba.
Alisema ananipenda nikakubali.
Vijana siku hizi wanadanganya watu. Unaona sisi watu wa kibarua wenye unatuona hapa ati oh, hatuna pesa. We are very responsible. But usijali. Umesema Tony alienda mbali kidogo.
Ameenda mbali kibarua.
Naona umekaa kwa Emirates. Unajua hii ni ya Arsenal. Unajua kucheza ball. Hujaijua kucheza ball ya Arsenal. Eh? Na nikikufundisha kucheza ball, hukucheza ball zule.
Hapana.
Usijali, feel free. Hata ni ile nilikuwa nakupigia kelele ilikuwa tu hasira ya watu wa kelele wao wa Crusade wanakuja hapa kila siku.
Mbona umekuja mapema leo?
Zile job haijakuwa. Sasa umesema aje? Huyo jamaa najua tu. Unapewa mimba na dakika kidogo, unapewa mimba na dakika kidogo, ungenipata. Mimi naweza kukutreat. Yeah? Naweza fanya mapenzi lakini sio dakika kidogo na bado usiki mimba.
Lakini si uko na bibi?
Niko na bibi ya jana na mambo ya bibi. Unajua ukiwa Tony hata ni kijana wangu mimi ndio namnini. Si unaweza nini, tunaweza nini ndio tuje tuelewane kwa hii nini nyumba.
Hapana. Mi usinisumbue, mi sitaki mambo yako.
Nakusumbua aje? Siwache tucheze Emirates. Wewe hujui Arsenal.
Si uko na bibi?
Niko na bibi aje na nimekuoa.
Acha nimpigie ndugu yako, acha nimpigie, unanisumbua.
Sasa unampigia Tony ya nini? Siwache nikukaribishe.
Hapana.
Sasa uko kwangu na unaleta kichwa.
Hello, Tony, ndugu yako ananisumbua, kuja haraka, kimbia hapa.
Uko kwangu na unaleta kichwa hapo, unampigia ya nini? Unampigia ya nini hapa na nimekuosi?
Mi wacha kunisumbua, si uko na bibi?
Sasa yenye watu ulipa watu mimi nimekusaidia badala nini u appreciate.
Mimi niko na mashida, unataka kuniongezea shida. Umenisaidia na unataka kuniweka.
Watu ulipea bure si wamekukimbia.
Kwani shida iko wapi huku?
Huyu msichana amekaa hapa the whole day na hata haizi osha vyombo. Nikimwambia na anakaa kwa hii kitanda. Hii kitanda hujui kuna mtoto mdogo na umekaa hapa na nguo ndogo. Unaonyesha mapaja yako hapa nini?
Huyu ndugu yako ananisumbua, anataka kunishika shika hapa.
Na kusumbua aje? Na kusika wapi wewe?
Mimi niko na mashida zangu, anakuja kuniongezea shida zingine.
Usigonganishe mandugu hapa ukizaa usikimbelewa.
Kwani bro umegeuka tena, umegeuka.
Acha kuleta hiyo ujinga hapa.
Ananiambia ati sijui anifunze kucheza
Mimi naweza fanya that shit.
Si ndio na
ball, sijui mechi, sijui Arsenal.
The big question naweza fanya that shit na najua. Kwani ni wako ama ni best yako?
Anataka ananishika shika hapa, ananisukuma hata karibu na niangusha hapo kwa kitanda.
ni best lakini sasa si unajua ni mgeni.
Kama ni best yako inakuingilia nini?
Na si ni mgeni sasa tuna una nini aje hiyo design.
Huyu ndugu yako si mtu mzuri.
Mbona inaleta conflict? Mbona unaleta conflict kama ni best yako?
Si ungeacha tu nini ataenda akisha.
Na nilikwambia huyu msichana ataleta shida hapa na ujisikii. Nilikwambia huyu msichana ataleta shida hapa. Hiyo ujinga peleka Kilimani, sio hapa.
Sasa imekuwa aje sasa?
Hapa ni Eastlando na tupendangi ujinga. That is fallacy. Unakaa kwa hapa kwa kitanda na amelala vibaya.
Unajua amekuumiza, amekugwara.
Hapana, alikuwa anataka kunishikashika na nifunze.
Na kusika aje na unakaa kwangu, chukua bagi yako uende bwana. Tony, huyu msichana aende leo.
Iza do, iza chill man. Unajua sasa hakuna haja ya zogo, cheki.
Do the do before the do does and rudi kwenu.
Hakuna haja ya zogo man.
Enda utafute mtu alikupatia mimba.
Juu hapa tunaweza amua majembe, majembe, majembe.
Mimi nimekuhost. Majembe gani na ni kwangu? Majembe gani?
Yeah.
Majembe gani?
Sasa kama mgeni unaanza kumnini kumtreat hivyo, sasa itakuwaje nani? Siku moja tu alafu anaenda umeshaanza.
Nimesema mudhende, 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 mudhende nje.
Unataka kuniongezea depression na niko na
Ni depression mimi nilikuzaa. Si upeleke depression baba yako. Do I know you before?
Ulikubali unanihost kidogo.
Na kuhost mwenye walikupatia mimba bure wamekukimbia. Mimi nakuhost hapa nakwambia kitu kidogo, get out bwana. If you can't organize in this house, you get out.
So ulikuwa unataka organize Odiero.
Si kuorganize, nasema kupanga nyumba sio kuorganize vile unafikiria.
Ulikuwa unataka bro. Hapana, wewe unajua organization yako. Wewe ni kuorganize, unataka kuorganize nini?
Wewe unaleta msichana sexy hapa, unaleta watu wakosane.
Wewe acha,
Rudi mahali ulienda kama huwezi cooperate.
haina shida. Haina shida lakini haina shida.
Enda na yeye mpeleke huko. Unakuja kuleta watu wako stranded. Wewe unajua kustrand. Kustranded mimi unaniletea hapa nini? Nimekawia mapenzi alafu unaleta msichana sexy hapa ati ni uko stranded. Kama utaki unalala kwa kitanda yangu sexy ya Arsenal hapa.
Utafanya hata Arsenal ifungwe.